Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa, mambo yameshakaa vizuri kwa upande wa Dulla Mbabe, hatimaye anapanda ulingoni dhidi ya Erick Tshimanga Katompa. Kwa hiyo mambo yameshakaa vizuri, rematch inakuja kama kawaida. Kupitia mkutano na waandishi wa habari ambao umefanyika hoteli ya Kebs Dar es Salaam, kampuni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Ladies in Ready Promotion, wao wameweza kutangaza pambano ambalo linamkutanisha Mtanzania Dulla Mbabe dhidi ya bondia Erick Tshimanga Katompa, pambano ambalo limepangwa kupigwa Novemba 25 mwaka huu kwenye ukumbi wa AICC jijini Arusha, pambano ambalo limebeba dhima ya utalii, Boxing with Tourism. Kwa hiyo mambo yako hivyo, chini ya promoter Sofia Mwakagenda ndio ambao wamehusika na mchongo mzima kwa kumleta Erick Tshimanga Katompa aje kumalizana na Abdalla Paz wa Paz almaarufu kama Dulla Mbabe. Wakali hawa ni kukumbushe tu kwamba tayari walishakutana na rekodi ya ushindi bado imebase kwa Erick Tshimanga Katompa baada ya kumchapa Dulla Mbabe Oktoba mwaka 2021 kabla ya pambano la marejeano ambalo lilipangwa kupigwa Julai mwaka huu, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na kampuni ya Peak Time Media, na mwisho wa siku lile pambano likawa limeota mbawa baada ya kuja taarifa ya kwamba Erick Tshimanga Katompa alipata majeraha wakati anajiandaa kuja kucheza na Abdalla Paz wa Paz. Japo kulikuwa kuna skendo nyingi sana ambazo zinaweza kujitokeza wakati tukio lile linatokea, lakini uzito waliweza kupima Abdalla Paz wa Paz, na mwisho wa siku baada ya zoezi la uzito inatokea taarifa kusema kwamba Erick Tshimanga Katompa hataweza kuja kucheza. Kwa hiyo ikatokea option ya Abdalla Paz wa Paz abadilishiwe mpinzani na Dulla Mbabe akawa amekataa. Kwa hiyo sasa 25 Novemba mwezi wa 11 tunamshuhudia Dulla Mbabe akilipa kisasi au Erick Tshimanga Katompa kuendeleza ubabe katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Hapo awali kulikuwa kuna taarifa kwamba Dulla Mbabe angepanda ulingoni, huenda labda angekutana na Hassan Mwakinyo, lakini pia tetesi zikawa zinasema huenda angekutana na Twa Kasim Kiduku, lakini pia upatu mwingine akawa amepewa Erick Tshimanga Katompa kutoka pale DR Congo. Na mwisho wa siku taarifa iliyokuwepo ni kwamba rasmi sasa Abdalla Paz wa Paz anapewa nafasi nyingine ya kuweza kulipa kisasi kwa Erick Tshimanga Katompa. Sasa tumtazame kwa uchache Erick Tshimanga Katompa kwa sasa, mambo yake yakoje? Erick Tshimanga Katompa ni bondia ambaye mpaka hivi sasa ana jumla ya mapambano 13 ambapo amejikusanyia round 73 ulingoni kwenye division ya super middle. Ni bondia ambaye kwenye haya mapambano 13 ameshinda 9, amepoteza 3 na kutoa sare pambano moja. Bondia mwenye hadhi ya nyota moja kidunia anashika nafasi ya 221 kati ya mabondia 1413. Wakati huo pale Demokrasia ya Kongo yuko nafasi ya pili kati ya mabondia 10. Erick Tshimanga Katompa kwa mwaka huu 2023 amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja, pambano ambalo alipata nafasi ya kwenda kucheza pale Urusi mwezi wa 9, na kwenye pambano hili ameweza kupoteza kwa point. Lakini pia Erick Tshimanga Katompa tangu aanze kara yake boxing mwaka 2012 alipata matokeo ya ushindi mwaka 2021. Baada ya hapo kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2000 na nazungumzia mwaka huu, amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye jumla ya mapambano matano. Kwenye kati ya haya matano aliweza kushinda moja tu pekee, lile ambalo alimpiga Dulla Mbabe. Baada ya hapo tukamshuhudia mwaka 2021 akifunga kwa sare pale Ubungo Plaza Dar es Salaam dhidi ya bondia Selemani Kidunda. Baada ya kucheza na Selemani Kidunda Ubungo Plaza Dar es Salaam mwaka 2021, 2022 akapata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye mapambano mawili. Pambano la kwanza alienda pale Namibia akacheza dhidi ya bondia Paulinus Ndijoim, pambano ambalo alikuwa anawania ubingwa wa WBO Africa. Kwenye pambano hili alipoteza kwa point. Baada ya hapo akarudi katika ardhi ya Tanzania mwezi wa 7 kupambana na Selemani Kidunda, pambano ambalo tulishuhudia Selemani Kidunda akiibuka na ushindi na kuondoka na ubingwa wa WBF katika uwanja wa Majimaji pale Songea. Na kwa mwaka huu 2023 amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja, pambano ambalo ameenda nchini Urusi. Kwenye pambano hili pia ameweza kupoteza kwa ushindi wa point. Kwa hiyo ni bondia ambaye tangu mwaka 2021 hajacheza pambano katika ardhi ya nyumbani kwake, na mapambano yote ambayo amecheza nje hakubahatika kupata matokeo ya ushindi, yote amepoteza. Anarudi tena katika ardhi ya Tanzania kukutana na Dulla Mbabe ambaye alimbahatisha mwaka 2021.
Dulla Mbabe anapewa nafasi tena ya kulipa kisasi tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu 2023 dhidi ya Erick Tshimanga Katompa pale Arusha. Je, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.